Ndugu balozi ambaye tunaye mbele yetu hapa, DC Mwijaku, DC wa Insta, ndugu wageni waalikwa na wanahabari, ninayo furaha kubwa leo tarehe 15 Februari 2025 kuwaalika ama kuwakaribisha katika mkutano wetu mkuu na waandishi wa habari. Madhumuni ya mkutano wetu mkuu na waandishi wa habari na wageni waalikwa ni katika hali ya kuja kuwaeleza nini tunapaswa kuwaambia chini ya Mkali Malela, Dr. Riziki Mkali Malela Herbalist Clinic. Dr. Riziki Mkali Malela ni mkurugenzi ambaye kimsingi anajihusisha na tiba asili, lakini aliona asiishie hapo, ndugu wanahabari na wageni waalikwa, aje na kitu kingine cha ziada. Ni kwa sababu kipindi cha nyuma na cha mpito alikuwa katika tasnia ya filamu. Hivyo basi leo hii baada ya kukaa naye chini tukajadili mambo kadha wa kadha, tukaona tutawashikaje mkono wenzetu ambao ulikuwa nao leo hii hawezi kushika baadhi ya dawa. Akaja na wazo akasema, sasa kuna haja na kuna tija ya kuandaa tamthilia ambayo itatufanya kuturudisha kwa pamoja wale watu wote ambao tulipotezana. Hatua ya haraka imechukuliwa, ndugu waandishi, tukafanya vikao mbalimbali, tukawakaribisha, lakini haikuishia hapo. Tukaona hapana, ni lazima tutafute watu ambao watakuwa tuko pamoja nao, na ndio maana leo hii mmemwona balozi wa Insta DC Mwijaku. Ni mmoja kati ya mtu ambaye anafanya kazi vizuri Afrika, Tanzania na duniani kwa ujumla. Mimi nafikiri ndugu waandishi, baada ya kikao hiki kifupi, mtakuwa mna maswali mengi ya kujiuliza, nini kinaendelea, ni wakati gani na lini, ni saa ngapi? Sitaki niwe mzungumzaji mrefu wa mambo haya, lakini kiufupi kuna tamthilia nzuri na kali inakuja mbele yetu, African Spirit, ambapo hiyo ni zao kubwa ambapo wote kati yetu sisi tutakuwa pamoja na tutaungana. Ndani yake kuna maudhui mbalimbali, kuna dhamira mbalimbali. Singependa niongee kwa urefu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndugu zangu, awali ya yote, kwanza naomba nitumie fursa hii kuweza kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Dr. Riziki Mkali Malela. Ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa letu la Tanzania, lakini pia ni mshauri mkuu wa chama cha madaktari wa tiba asili katika taifa la Kenya. Halikadhalika, Dr. Riziki ni mkurugenzi wa bodi ya wadhamiri katika chama changu cha Umawati Taifa, chama cha waganga hicho. Isitoshe, Dr. Riziki ni DTT, waziri mkuu wa serikali ya majini East Africa. Utakuwa na maswali mengi ya kujiuliza hapo, kwa nini nimekuwa DTT, waziri mkuu wa serikali ya majini East Africa? Na imani nitakutana na maswali hayo utakapopata nafasi ya kuweza kuuliza swali na nitalijibia kwa wakati husika. Ndugu zangu, kama ambavyo ilivyo ada, ametoka DC Mwijaku kuzungumza mengi yenye tija, yenye faraja, lakini kubwa zaidi lililonifurahisha ni pale ambapo amegusia kidogo katika upande wa mataifa mbalimbali kutishia kusitisha misaada Afrika. Ni ukweli usiopingika, baadhi ya nchi, I mean, nchi moja ambayo inajulikana na nyinyi waandishi wa habari mnajua, rais wake amesimama na kuweza kuongea kwa ujasiri wote kwamba amesitisha huduma za misaada barani Afrika. Sasa ni nafasi ya kipekee kwa serikali zetu Afrika Mashariki nzima kuweza kuona namna gani sasa ya kuweza kukaa kutafakari kwa kina, kuona kuna kila sababu ya kuweza kutumia rasilimali zetu sisi kama Wanaafrika kwa kujinufaisha sisi. Tulikuwa tumewaona kwamba ni miungu mtu, eh? Tuliwaona ni miungu mtu, lakini sasa wametuonesha namna ya kuweza kubehave kwenye maisha yetu sisi wa Afrika. Ni wakati wa kipekee sasa serikali zetu za Afrika kuweza kutumia hawa madaktari wa tiba asili kwa ajili ya kuweza kuivusha Afrika ilipo kuipeleka mahali pengine. Kwa hiyo nitoe wito kwa serikali zetu za Afrika, ni wakati sahihi wa wao kutafakari kwa kina. Kama wataalamu wa tiba asili tunao katika bara letu la Afrika, basi nafasi ya kipekee kwao kama serikali ni kuweza kuungana na hawa madaktari wa tiba asili kwa ajili ya kuweza kufanikisha huduma za kimatibabu kwa Wanaafrika na Watanzania wote. Huo ndio wito wangu kwa serikali zangu za Afrika. Waungane na madaktari sisi kwa lengo la kuweza kuikomboa bara letu la Afrika kupitia tiba za asili. Na ukizingatia karibu 75% za tiba za kizungu wamekuja kutumia mitishamba. Wanakuja wanavuna mitishamba Afrika, wanakwenda kuiboresha inakuwa vidonge, wanatuletea kuuza. Kwa nini hatujitafakari? Ni nafasi ya kipekee sasa kurudi kwenye asili yetu, kutambua nini mizimu. Mizimu ni kitu gani? Tushirikiane na madaktari wetu wa tiba za asili, tushirikiane na mizimu yetu kuhakikisha kwamba tunarudisha heshima iliyopotea katika kipindi kirefu. Kwa hivyo hilo nilikuwa nachomekea tu, lakini ilikuwa sio hoja kubwa sana ambayo labda pengine ingeweza kunileta leo hapa. Kubwa zaidi lililonileta leo hapa, ndugu zangu waandishi wa habari na wadau mbalimbali wa tasnia ya filamu, kwanza naomba kabla sijaweza kuzungumza, nimekuja na timu hapa, timu ya viongozi mbalimbali. Ningependa kuweza kuitambulisha kwa muda tu, alafu baada ya hapo niendelee na hotuba yangu. Lakini napenda kuchukua nafasi hii kutambulisha, leo nimeambatana na wake zangu, sababu nakumbuka nimekutana na nyinyi kwenye press ya mwaka jana. Sikupata nafasi ya kuweza kutambulisha wake zangu, lakini leo rasmi, of course, ni kosa kubwa sana.
Kosa kubwa sana ulifanya, kosa kubwa sana. Waombe radhi mbele ya kamera.
Naam. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kutumia nafasi hii kuweza kuwatambulisha wake zangu. Ataanza na bi mkubwa hapo, Bi Fatuma, asimame ajitambulishe jina lake.
Fatma huyo amekubali sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karidhia mwenzie aingie ndani ya nyumba.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina naitwa Fatma Abdalla, ni mke wa pili wa Dr. Riziki.
Mke wa pili huyo.
Huyo ni mke wa pili. Tafsiri yake amesema ni mke wa pili. Kuna mke wa kwanza, yeye wa pili, na Bi Mariam hapo ni watatu. Kwa hiyo nitapenda asimame Bi Mariam mke wa tatu. Mke wa kwanza ameshindwa kuweza kuwasili leo kulingana na hali ya kiafya, nikaona nije nao hawa wawili. Kwa hiyo Bi Mariam mke wa tatu, naomba usimame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Mariam Saif Khalfani, ni mke wa tatu wa Dr. Riziki Mkali Malela.
Naam. Nafikiri kama mlivyowaona hao ndio wake zangu ambao nimeambatana nao leo. Namba moja, Bi Fatuma ni mwenyeji wa Tanga.
Makofi kwake. Kuna vitu unazingatia ndugu yangu. Mtu wa maana sana wewe.
Lakini mke wangu wa tatu hapa ni mwenyeji wa Kigoma.
Ndio maana una akili sana. Ningeshangaa akili unazitoa wapi?
Huyo ni Manyema wa Kigoma. Nyumba ya kina Mwijaku ile pale, yeye ile pale.
Ningeshangaa akili unazitoa wapi?
Kwa hiyo ni dada yake. Lakini mke wa kwanza pia ni Tanga huko huko. Kwa hiyo wawili Tanga, mmoja Kigoma.
Mashallah.
Naam. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sintoweza kumtambulisha muandaaji wa tamthilia yetu ambayo tunakusudia kwenda kuifanya muda si mrefu. Naomba asimame aweze kujitambulisha na aseme mawili matatu. Karibu mzee.